Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ametoa ahadi ya msaada kwa mataifa ya Afrika Magharibi yanayopambana na makundi yaliyo na itikadi kali katika kipindi hiki ambacho serikali ya Moscow ikijaribu kutanua ushawishi wake katika bara la Afrika katika vuta ni kuvute ya kidiplomasia kati yake na mataifa yenye nguvu duniani. Sudi Mnette na taarifa hiyo.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Bamako, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini Mali, Lavrov ameonyesha kujivunia mahusiano kati ya serikali ya Urusi na Mali katika kukabiliana na makundi ya wenye itikadi kali ambapo Urusi inaeleza kama ya kihistoria. Waziri huyo amesema vita dhidi ya ugaidi sio tu kwa Mali bali katika maeneo mengine katika ukanda huo. Ameahidi kutoa msaada kwa mataifa hayo ili aweze kujikwamua katika kadhia hiyo, akiyataja mataifa kama Guinea, Burkina Faso na Chadi na eneo zima la Sahel, bila kukosa katika mataifa ya pwani ya kwenye ghuba ya Guinea.
Для того, чтобы внести на нынешнем этапе дополнительный вклад в становление продовольствия, удобрения, льняные
Kadhalika, tunatoa kipaumbele maalum na kujiandaa vyema kwa mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika na kongamano la kibiashara la wawakilishi wa taasisi za kiuchumi za Urusi na Afrika, na tunaendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa taifa la Mali.
Мы поддерживаем друг друга Организации Объединенных Наций. И Россия, и Мали являются участниками.
Kwa muda mrefu Mali imekuwa ikiutegemea utawala wake wa zamani katika zama za ukoloni Ufaransa kwa misaada ya kijeshi kwenye kupambana na uasi. Lakini serikali ya taifa hilo iliondoa wanajeshi katika taifa hilo la Afrika Magharibi mwaka jana kutokana na kugubikwa na mvutano baina ya taifa hilo na utawala wa kijeshi. Baada ya kujinyakulia madaraka mwaka 2020, mamlaka ya kijeshi ya Mali imekuwa ikiingiza ndege za kijeshi kutoka Urusi, helikopta na wapiganaji mamluki, ikiwa ni jitihada zake katika kukabiliana na makundi ya wenye itikadi kali. Wajuzi wanasema Urusi imepeleka wanajeshi mamluki kutoka katika kampuni binafsi ya ulinzi ya Wagner, ambayo pia serikali hiyo iliwapeleka wapiganaji hao Syria na sasa Ukraine. Shirika la kimataifa lenye dhima ya utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch na Umoja wa Mataifa wanahusisha kundi hilo Wagner na jeshi la Mali katika mauaji yanayodaiwa kufanyika huko katika eneo la Maura katikati mwa Mali mwezi Machi mwaka jana, ambapo mamia ya watu walikusanywa na kuuawa. Mali, taifa lisilo na bandari, limekuwa kitovu cha uasi ambao ulianza kaskazini mwa Mali mwaka 2012 na kuenea katika nchi jirani za Niger na Burkina Faso mwaka 2015. Maelfu ya raia wameuawa katika nchi hizo tatu na mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao.
Naam, asante Sudi, tubakie hapo msikilizaji. Mengi kuhusu ziara hiyo ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov nchini Mali au katika bara la Afrika kwa ujumla, nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab, ambaye kwanza anaeleza kile Urusi inachotaka katika bara hilo.
Inataka kwa hivi sasa kuungwa mkono katika medani ya siasa za kimataifa, hasa kutokana na kuivamia nchi ya Ukraine na mapambano yaliyopo huko. Kwa hivyo utaona kwamba hivi sasa jambo kubwa ambalo Urusi inalitaka Afrika ni uungwaji mkono huo, na vile vile kumekuwa na malalamiko mengi kutoka makundi tofauti, hasa yale yenye kuungwa mkono na Marekani kupinga lile kundi au tuseme kampuni ya Wagner ambayo ina askari kukodiwa au askari mamluki ambao hasa wamekuwa wakisemekana kwamba wameingia Mali na kusaidia katika kuondosha Wafaransa, na wao wenyewe wengine wanasema kusaidia katika kupambana na makundi ya magaidi katika eneo hilo. Kwa hivyo nafikiri jitihada hizo za kiusalama na vile vile kuungwa mkono katika medani ya kisiasa ndo mambo ambayo yanaifanya Urusi hivi sasa iwe na uhusiano mkubwa zaidi katika bara la Afrika.
Kuna tatizo lolote Bwana Ahmed Rajab kwa bara la Afrika kuamua kushirikiana na Urusi katika masuala ya usalama au labda kuwategemea hawa wapiganaji wa Wagner kupambana kwa mfano na makundi ya wanamgambo nchini mwao?
Nchi za Afrika ni nchi huru na bila shaka zina uhuru wa kuamua nani ya kuunga mkono na nani ya kutounga mkono, na nafikiri kwa hivi sasa itakuwa zitaangalia maslahi, ni maslahi gani ambayo nchi hizo zitapata kutokana na kufungamana na Urusi kushinda kufungamana tuseme na Marekani.
Je, unadhani kuzidi kwa wapiganaji hawa wa Urusi barani Afrika ni tishio kwa ushawishi wa Marekani na Ufaransa barani humo?
Bila shaka, kwa sababu wanaona kwamba ni kitisho kwa kuwapo kwao katika bara la Afrika. Zamani kwa muda mrefu mataifa kama ya Ufaransa hasa katika eneo la Sahel na jangwani kule la Sahara, Ufaransa imekuwa kama ndo peke yake mbabe inaonekana katika eneo lile, na ikifanya mambo inavyotaka kufanya. Kwa hivyo kuingia kwa makampuni kama hiyo ya Wagner, ambayo ni kampuni ingawa ya binafsi lakini na fungamano kubwa na serikali ya Bwana Putin, ni kitisho kikubwa kwa nchi kama Ufaransa na vile vile kwa Marekani, kwamba wanaona ya kwamba ile namna ambavyo walivyokuwa wakijitanua katika nchi wakijititimua katika eneo la Sahel hivi sasa haitowezekana, wanafukuzwa Mali na katika nchi nyingine vile vile. Kuwapo kwao nchi kama Ufaransa kunatiliwa shaka na kulalaumiwa, sina serikali tu, lakini hasa na wananchi wa kawaida wenye kuona kwamba nchi kama Ufaransa inaendeleza sera za ukoloni mamboleo.
Nam ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab.